Mapenzi kwangu amekuwa ni mwiba mkali tena wenye sumu. Kwa nini wasichana wananiacha hata kabla sijaonja utamu wa matunda yao? Au sina nyota ya upendo? Kiukweli nafikiria kuachana kabisa na mapenzi, sababu mapenzi yanatesa moyo wangu.
Yaani maji ya katika
Mwenzangu, yaani mimi nikifikiria,
katika sasa.
yaani nachokaga kabisa. Maji ya kuchota maji.
Tulikuwa tunafungua sasa hivi bomba tu.
Habari zenu warembo.
Safi. Lakini sisi sio warembo.
Hasa mbona kama nyinyi si warembo mmeitikia?
Tumeitikia tu maana naona si vyema kuiacha sana.
Ngoja nikusaidie maji, naona uko slow slow sana.
Asante.
Yaani unaona uko slow sana. Na maji yameenda chini. Hizi mvua zimetoka kunyesha juzi juzi tu hapa.
Sawa wewe acha.
Yaani kajua kunyesha, kajua kuwaka kidogo tu ndo maji yameanza kushuka chini hivi.
Kaka samani.
Sawa, usijali.
Belinda, tabia mbaya. Tumekuja huku unataka kuniacha. Utanikuta nyumbani. Sawa. So unajua nimeacha mboga jikoni na kitunguu, unajua kabisa utata wa mama. Utanikuta nyumbani, sawa?
Bwana nisubiri.
Usijali, utabaki na mimi.
Kama utanisaidia kubeba sawa, lakini hivi hivi mimi siwezi kukusaidia.
Usijali, mimi nitakusaidia kuhusu ndoa. Haya. Angalau usinimwagie.
Okay.
Imekaa sawa eh? Haya.
Utanikuta nyumbani.
Sikia makelele huko. Hao Wachina hao. Yaani Wachina kila siku yani wanapiga tu makelele kwa kwa kwa. Yaani wanatengeneza viwanda tu, hapa kiwanda, pale kiwanda, huko kiwanda. Yaani wanakuja kuitawala kabisa nchi yetu yani.
Na pale kati pale unapajua pale kwenye lile eneo ambalo liko wazi. Nasikia wanataka kujenga kiwanda kile.
Mimi huko hata sipajui. Yaani kusikia kwa kwa kwa.
Maana itakuwa balaa.
Ndio yangu mimi nimesahau kuchota. Ile vipaji yangu. Nimesahau. Haya. Tunaweza kwenda. Mbona
Asante.
Kwa hiyo hapa panatosha.
Hapo panatosha.
Kwa nini sikuingizie ndani huko?
Hapana bwana, wewe acha kwanza. Nini? Hiyo hapo nini? Hivi sasa unaitwa nani vile?
Mimi jina langu naitwa Etutu, lakini mimi nafahamu unaitwa Mary.
Ni kweli naitwa Mary, lakini jina langu umelijuaje?
Wow, swali zuri sana. Unajua huko mtaani kwetu tunapokaa huko kuna mtu mmoja ambaye nishawahi kumuuliza akanitajia jina lako. Akaniambia unaitwa Melina.
Haya.
Samahani Mary, nilikuwa na shida nyingine japo moja tu. Nilikuwa naomba unisaidie. Nilikuwa naomba uweze kunisaidia namba ya simu.
Sasa namba yangu ya nini? Namba yangu itakusaidia nini?
Si kwa sababu ya matumizi tu ya kukupigia, wala usio na shaka. Mimi na hakika sitakusumbua, utaitumia vizuri, Yaani kadri unavyotaka, sitakusumbua. Tafadhali. Ndio hii yenyewe.
Ndio yenyewe.
Simu yako iko hapa inaita?
Simu nimeacha ndani.
Inaita.
Haya basi asante.
Haya, hata mimi nashukuru.
Haya.
Haya, bye. Asubuhi njema.
Haya, niko tu.
Wewe.
Kifundo. Mzee wa usafi hilo Kifundo.
Hivi wewe Tutu, muda wote ulikuwa kisimani mpaka sasa hivi.
Kwanza samahani ndugu yangu Kifundo.
Yaani wewe unaenda kisimani unakaa wewe. Sasa hivi ndio unakuja.
Yaani kiukweli huwezi amini kwa siku ya leo. Yaani kuna kitu ambacho nimekitafuta kwa muda mrefu sana. Yaani kiukweli siku ya leo nimekipata.
Kitu gani? Hebu njoo na huko.
Najua Kifundo unamfahamu yule mtoto Melina, yule mtoto mrembo yani. Yaani yule mwenye mabanda uani kwa nyuma mkimuona eh. Yaani mtoto akitembea anafanya haba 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 haba. Yaani huwezi amini. Yaani yeye mwenyewe kwa mikono yake ndio bwana Itutu, nipatie simu yako, nikampatia. Kaniandika namba yake ya simu. Kanipatia namba simu mwenyewe.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu.
Tena hongera sana.
Anashukuru.
Ila angalia.
Eh.
Sio kama umepewa namba ya gari. Watoto wa mjini hawa.
Wewe mimi ya Tutu hii.
Haya bwana.
Nipewe namba gani?
Upige namba unaopiga kwa sasa haipatikani.
Ah, mnaga hiyo. Nimeusikiza. Yaani alipopeana namba yake pale nikaandika eh. Nikaandika basi nilipomaliza kuandika tu nikapiga. Nipiga na kitu hicho. Kitu kiko hewani. Wacha sasa.
Jiandae basi, unajua inabidi tuwahi mzigoni.
Haina noma, nipatie dakika 3. Sasa na mwenyewe ushajiandaa.
Mimi niko tayari.
Ah, kwa unamaliza malizia hapo.
Najua ukiingia bafuni huko uanze kumwaza Melina kwanza, uimbe imbe.
Ai, mwacha mambo yako bwana wewe. Nimbe
Sabuni inaisha tu chooni huko, si kwa nini?
mimi kwa mwimbaji bwana ndugu yangu na wewe bwana.
Unakaa sana chooni mpaka sabuni inaisha.
Na wewe usitaki maneno bwana wewe.
Wewe Malolesa.
Haya bwana.
Hapana, sijalala. Ndio najiandaa kulala.
Wewe vipi? Shaanza kwa kichaa. Nasema nani kakuuliza kwa melala?
Mimi siongee na wewe bwana Kifundo, mimi nasoma message bwana.
Uchizi huo.
Asante kwa kununulia zawadi, ndio nimekulea. Naomba tukutane ile sehemu ambayo tunakutana utanipatia.
Hivi Tutu, utachalino Malolesa. Mbona unakuwa limbukeni hivyo?
Yaani ndugu yangu Kifundo ni matusi hayo. Umesikia?
Sio hivyo, naona unasoma kwa nguvu hivi unarusha roho, si ndio?
Ujue mimi nakuvumilia sana.
Sio unanivumilia. Hivi mimi nikitaka kusoma kwa nguvu huko na hata msikiza mwenzie.
Mimi nasoma kwa nguvu, wewe soma kwa nguvu, kuna shida, kuna shida inatoka wapi?
Sasa sita kwa makendo unasikizana nini sasa?
Eh? Kama unaona mimi naukera, wewe soma kwa nguvu kitabu chako hicho bwana. Ujue mimi nimeshakuzoea sana. Yaani tukikaa na wewe kila siku lazima tulumbane. Yaani unaona kama nimefaidi sana ukaa paya kaa mwenyewe sasa uone kama utalizika.
Sio nikae mwenyewe. Mimi ningeacha sigara yangu hapo ungesikia makelele yako.
Hayo masigara yako uvutie wapi?
Humu ndani ndio, wewe si unapiga makelele hapa.
Uvutie humu ndani masigara yako? Acha kuvuta masigara shughuli zako.
Huo binafsi huo. Msee, ngoja vile wakati hiyo nguo bado umeshika tu.
Ah we. Biashara yetu imemaliza nguo zote.
Hii hapo mbona unataka kuiuza lakini?
Eh?
Na kila unakoenda mteja tunapata.
Sasa tuipeleke wapi ndugu yangu?
Hiyo nguo tunataka tuiuze na wateja wanaipenda, kwa nini unataka kuiuza?
Sasa Kifundo nimekwambia mara ngapi kama hii nguo kuna mtu ambaye nampelekea zawadi? Nikwambia mara ngapi ngapi?
Sasa zawadi vipi wewe leo unalizia sisi tule mtaji, si ndio?
Eh?
Unalizia tule mtaji leo.
Mtaji hatuwezi kula. Kuhusu masuala ya kula mimi sitokula, utakula wewe. Mimi nitabaki na njaa.
Hebu hiyo nguo kila mteja anaipenda, kwa nini usiiuze? Lakini unaangalia kitu gani wewe?
Bwana Kifundo nielewe bwana. Nishakwambia hii nguo kuna mtu anampelekea zawadi. Kwa nini kunielewa bwana? Kwa nyumbani mtu wai bwana nyumbani bwana.
Yaani Tutu katika siku ambayo unanikera, ujue leo unanikera kinoma Tutu.
Twende kwa ushaanza kuchoma masigara yako hapa.
Kwa nini usiuze hiyo nguo lakini?
Bwana twende bwana, shida nini bwana? Nishakwambia bwana wewe kama muelewa bwana. Mbona unataka kuelewa?
Kwanza biashara zako.
Ha? Kwa umesusa kupita huko.
Sana mimi bwana.
Sawa, hata ukipita huko lakini sikiliza, hata ukipita huko tunakutana nyumba hii, nyumba ile ambayo tunaishi, labda ukaishi sehemu nyingine, lakini tunakutana pale pale.
Ah, nenda bwana.
Alafu tuone nani anaye kufika.
Mary. Mary. Mbona muda sana unafanya nini muda wote huo? Unavaa majoho?
Hapana mama, nilikuwa natafuta eleni zangu.
Na hii nguo umenunua lini?
Rafiki yangu amenipatia zawadi.
Hakika amekupatia, maana umependeza mwanangu.
Asante.
Na haya twende.